Now, ladies and gentlemen, boys and girls, yes, tuko naye kwenye mjengo bwana.
Boys and girls.
Jamaa leo ndo nimeshtukia anaitwa Duncan Oduor.
Oduor.
Karibu sana Mr. Duncan Oduor bwana.
Sema mara mwisho nimemwona mwana ilikuwa unajua kuna tofauti ya cologne na perfume. Hizo enzi ilikuwa ni perfume. Saizi ni cologne.
Wasema mara mwisho, kwani mara mwisho ni kwa sababu mara mwisho tulimuona juzi kile tulikuwa naye.
Saizi achana na hiyo juzi, before that sasa.
Oh.
Before tazi wake ilikuwa ni perfume nasikia.
Oh.
Siku hizi nasikia cologne mzee wangu.
Aha.
Yaani uko huko inanigonga pa.
Inakugonga mara hiyo hiyo. Safi sana, karibu sana Tumbili bwana kwenye studio.
Inakuaje, inakuaje?
Fresh bwana.
Unasema
Siku hizi ni cologne ndugu yangu.
ile perfume ile ilikuwa kwanza jasho kwanza, tulikuwa tunawakia sasa hivi tuwe na nini?
Asema saizi unampiga na vitu vizito vizito yani.
Yani unajua hata sijajipaka kitu chochote. Yani ni harufu yangu ya kila siku siku hizi.
Oh. Oh. Wasema pesa ikija harufu pia nayo inabadilika tu yenyewe.
Harufu ya hela, harufu ya hata si harufu ya hela. Harufu hiyo ni harufu ya kubarikiwa bro.
Kubarikiwa.
Yes.
Otherwise
Others vipi lakini?
That's how success smells.
au sio?
Yeah.
Karibu
Amazing, good stuff.
Amazing.
karibu sana kwenye studio zetu bro.
Nashukuru sana.
Mara nyingi tumekuwa tunapatana tu mtaani, tunapiga story pale mtaani, lakini leo tunapiga story nawe studioni.
Tupo kwenye ofisi.
Unajisikiaje?
Tuko site.
Nimefurahi sana kukuja kwenye ofisi zenu leo. Unajua pale tunaonana tu mitaani pale. Hassan tumekuwa naye pale.
Sana.
Mlekenyi tumekuwa naye pale pia.
Hata ndio nilikuwa namwambia tumejuana since 2017 mimi na
Ati Mlekenyi.
Manzi.
Tumbili, but nimejua leo kwamba anaitwa Duncan.
Yeah. Duncan Oduor.
Nimejua leo.
Unajua kitu kimoja about Hassan. Hassan namjua kabla hajaingia maisha. Tunakaa apartment moja.
Kabisa, kabisa.
Yeye anakaa kwenye second floor, mimi nakaa first floor pale.
Sema ile apartment nayo ilikuwa na mambo hii.
Kijana pale. Ilikuwa na mambo sana lakini ilikuwa nzuri sana yani.
Mambo yani mambo.
Ilikuwa kila usiku ndugu yangu.
Unajua tu mambo yani ushaona pale unapigwa yani unaona.
Achana nayo achana.
Radio Maisha tupo mbele pamoja.
Sawa. Sawa, lakini kwa yule ambaye anakusikia saa hizi kwa mara ya kwanza labda hajapata kujua nani tuko naye kwenye studio, labda ajiintroduce tu kwa Wakenya ambao wanakusikia kwa hizi kwa mara ya kwanza.
Yeah. Nina introductions mingi lakini wacha nianze na ile ambayo nimejiintroduce miaka za nyuma pia.
Twende nalo.
So Tumbili is a stand up comedian. Pia ni mzazi, apparently mi ni mzazi.
Mzazi wa watoto ngapi?
Yeah. Tukianza kuhesabu na wewe manze time itaenda sana.
Sawa, tuseme tu ni mzazi.
Wasema ni wengi lakini.
Wapo. So mi ni hustler.
Okay.
Mi ni kaka ya mtu.
Hata rangi pia inaonyesha wewe ni hustler. Naona rangi.
Mi ni hustler pia yani, unaona, lakini haibadiliki. Nikitaka kuwa mweupe navalia tu vitu vyeupe, unaona.
Au sio? Watu wengi wanajiuliza, including mimi hapa.
Yes.
Why the name Tumbili?
Tumbili iko na maana mingi sana. Number one, kwanza nikianza comedy pale nikaambia God I want to be somewhere by the age of 22. So Tumbili ni 22.
Okay.
Unaona?
And
Alafu kingine pia ikakuwa inspired, nilipoteza mama mzazi 202. Unaona? So zero za katikati, zero za katikati hazi make sense.
So tuseme 22 ni namba yako muhimu sana.
Yeah, 20, yeah, muhimu sana, muhimu sana.
Na pia juzi master nilikuwa niko majaba yangu, nikafikiria kiukweli nilikuwa niko majaba.
Lakini
Nikafikiria hii 2022 ndio mwana ameomoka ujue.
Ndio hivyo.
Ndio taa zimewaka. Na pia mwana anaitwa Tumbili.
Ndio hivyo.
Umeona? Yaani namba 2.
Lakini kwa mtu kwa haraka haraka tu.
Simu yangu pia ina 22 katikati mahali. Namba yangu.
Ila kwa haraka haraka tu. Kwa mtu akisikia tumbili, kitu ambacho kinamkujia kwa kichwa ni mnyama.
Monkey yule.
Yeah, ndio hivyo. Alafu pia ukija
Nadhani wengi waga wanachukulia hivyo.
ndio hivyo pia ukija kwenye mnyama mwenyewe, pale mitaa ambayo mimi nililelewa pale Nakuru, maana yake nimezaliwa pale Nakuru. Mimi nilienda shule ambayo inaitwa Lion Hill. Lion Hill tulikuwa na share fence moja na Lake Nakuru National Park. So pale zile tumbili zilikuwa zinakuja lunch time, zile break time, yani tunaziona every time, unaona.
Yep.
Alafu pia mitaa ambayo iko karibu na kwetu ilikuwa inaitwa Manyani, unaona. But hiyo yani alafu pia mimi mwenyewe ni ape, unaona nakaa tumbili, unaona.
Sawa. Unasema ombi lako kubwa uko unataka ukifika miaka 22 ukuwe uko sehemu.
Nilikuwa inajulikana yani, ndio ilikuwa maombi yangu.
Na ilifanyika hiyo.
Ilifanyika manake nilikuwa pale University of Nairobi. By the age of ile naelekea 22.
Tumbili umeingia umepiga buku pia?
Amepiga buku huyu.
Bro, unaongea na profesa hapa hivi.
Mwanangu bwana.
Huyu uko vibaya ujue huyu.
Unaongea. Hassan hebu mwambie.
Hebu tupatie story. Acha leo nimjue. Unajua nakutana naye mtaani pale na watu wanacheka cheka tu.
Wamwona hivi hivi tu.
Naona
Wadhani ni presenter Weru. Huyu amesoma bana.
sawa, mimi sijataja wewe, ndio umemtaja. Sawa, Wasema at the age of 22 ulikuwa
Mi ni profesa bro, profesa wa science. By the age of 22 pale nika win award, my first award Ya my second award ile ni kwenye Cheka Awards, Most Promising Stand Up Comedian of the Year.
Comedian. Ambao ulikuwa mwaka gani huo?
Tuo hiyo ile ni 2014.
Okay.
2014, 2013 inapata nimewin Kumekucha Awards pale Power 254, which is the most precious ile award nishapata na sidhani kama nitapata tena.
Okay.
Kwa sababu ile award ile hakuna ati kuvotiwa ati online ama nini.
Yeah.
Ni ile wanachukua ma comedians ambao wanawika hiyo time, unawekwa kwenye stage, ambaye anachekesha zaidi wewe ndo mshindi.
Ndo anashinda na ukachekesha
Oh.
Ya mimi nikaichukua ile.
zaidi. Hiyo time uko uni bado?
Amazing.
Niko uni, mimi nimeingia, nimekuja Nairobi kwa sababu ya masomo.
Uko na university unasomea nini pale?
Sikuwa nimewahi kuja Nairobi. Microbiology, bro. Yeah, science pale Chiromo.
Ukasoma ukamaliza ukagraduate.
2017 kakula graduation pale. Though I didn't invite anyone.
Kwa nini?
I just invited all the people ambao walinisaidia kusoma. So nikajipata niko peke yangu.
Uka graduate pale fresh, ukatoka.
Manze, ndio hivyo. Yeah.
Baada ya hapo unajua wengi tunatarajia labda unaenda kutafuta kazi na vitu kama hivyo.
Nilitafuta kazi, bro, nikakosa yani, unaona?
Oh.
Yani, okay, at that time, by the time na graduate, mentality yangu ilikuwa isha change to art, not to from science to art, unaona?
Ah, so microbiology tukaweka kando.
Nikaiweka kando maanake ile niliangalia vitu ambavyo vimenisaidia pia kusurvive pale ndani ya university. Nikaangalia hii science imenisaidia vipi na art comedy imenisaidia vipi. Yani fairly tu.
Ukapima mizani ukaona art imechukua zaidi.
Ndio hivyo, art imechukua zaidi, nikaamua niende nayo.
So inamaanisha hii science nayo ndo tunaipotezea kabisa ama vipi?
Tunaweka benchi.
Sasa hivi tunavyoongea ni I'm done with microbiology. Wacha nisonge na art.
You are dealing with biology now, not micro. Saizi ni biology.
Biologist. Yeah.
Safi.
Amenielewa.
Bana, tuko naye Tumbili kwenye mjengo ambaye ni content creator, YouTuber, comedian.
Yeah, sasa hivi yani.
Nimeona mpaka pale vile kwenye
I think ukisema tu comedian maana yake pia comedy is part of content creation.
content pia.
Yeah, content creation.
Na mwenyewe nimeona pale vile kwenye Instagram anajiita the African Prince of Comedy.
Ndio hivyo, jina kubwa.
Cheo nataka kupatia hiki, unajua hiki ni jina kubwa ili ume
Sana tu.
Unajua
Kuna president, prince, yeah, ikienda hivyo.
lakini Prince anafanya kazi zaidi kuliko president.
Au sio?
Unajua hii jina watu wengi wamedhani mimi mwenyewe nilijipea. Bro, leo nikasema nataka kuwa stick ya kwamba mimi ndo the president of comedy in Africa. It will stick within one month or one week. Unaona? I have so much big following right now. Na bado inazidi kugrow. So hii jina nilipewa na Ann Kansiime pale
Hiyo Prince, African Prince of Comedy.
Kutoka Uganda.
Prince, ya Prince pale tukiwa yule Mganda tukiwa na yeye sehemu ambayo inaitwa Lawrence.
Mganda yule.
Lawrence iko city ambayo inaitwa Boston. Boston iko kwenye state inaitwa Massachusetts. Wewe ungesema Massachusetts.
Massachusetts.
Sawa.
Kabla sijakwambia ile ukiandika na kupea 10,000.
Asa Tumbili, nataka ushikilie hapo hapo, nataka ushikilie hapo hapo.
Yeah.
Umesema kiandika unanipatia laki?
10,000.
Tumbili, acha mchezo.
Kuna 10,000.
Ya Uganda ama ya
Sijui.
10,000 ni mita moja.
Zimbabwe?
Mjengoni tuko naye Tumbili, comedian.
The African Prince of Comedy.
Yes,
Exactly.
Lazima umalize hiyo.
anasema lazima tumalizie hivyo. Na sasa hivi jamaa anafanya vitu vingi unajua.
Vibaya mno.
Kwa vile ambavyo mimi navijua tu. Kwa sababu mara kwanza mimi namjua jua huyu jamaa. Nakumbuka kitu ambacho baadaye nilikuja kujua akaniambia, oh, kwa hivyo wewe kwa ni ile Chang'ombe radio. Unajua ilikuwa imetembea sana mpaka nikasema nataka kuona hii radio station iko wapi. Alafu baadaye kufuatilia fuatilia ni nini ile mpaka nakumbuka kwa time nimeenda na Sugar Boy.
Ukapaona kabisa ndo hapa.
Nikaambiwa ndo hapa.
Sema hii.
Nikaona mabati mabati vitu fulani hapo. Ndio oh, na mbona kitu inakaa serious kwenye mtandao. Hebu tuambie kuhusiana na Chang'ombe. Ilikuja kwenda wapi?
Sa Chang'ombe kwanza imerudi, tunairudisha kwanza. Ni ile time ya corona ile.
Ile time ilikuwa ni time ya corona ndio ilikuwa imeshika. Yeah.
Unajua corona time mimi naichukulia kama positive sana because life opener, unaona.
Yeah.
Exactly.
Kuna watu wengi pia walipata njia mpya, walijijenga.
Challenge. So every time nilikuwa na vijana mtaani, at that time pia nilikuwa na jina, ki stand up nilikuwa na jina. So wananiambia, "Oh bro, tupe chance manze," kuombaomba kila time. Nikaona acha ni come up na kitu ambayo inaweza saidia vijana kwa keep busy. So tukawa tume na control kawash fulani pale hivi Kitengela. So nikaangalia kuna kitu Kwa sababu hiyo time nikimwangalia ule kijana tumembadilisha, personally nimembadilisha yani kabisa, yani ile. Nashukuru Mungu ili respond. So sikuwa namuelewa vizuri.
Yeah.
So tukaanza hapo Chang'ombe, nampea, tunatengeneza, tunanunua gazeti ile asubuhi, tunapiga tu mbwembwe tu, sometimes tuna record, hatujui tutapeleka wapi.
Nakumbuka.
Yeah.
Na mimi naposti kwenye social zangu. Sasa ikawa ni jina ya Chang'ombe imelipuka, imekuwa kubwa zaidi.
Yeah, ilikuwa kubwa kweli, nakwambia mpaka mwenyewe nilikuwa niko huku.
At first tulikuwa wawili, tulikuwa wawili.
Lakini yeah.
So with the time my bro came through, bro wangu mdogo mwenye ananifuata ndiye alikuwa anatushikia kamera. Kidogo Waweru akaniambia kuna kijana fulani ambaye anataka kutujoin. Walikuwa every time tunapata vijana wengi kila siku. Lakini unajua kila mtu ana talent, lakini mimi naangaliaga discipline sana. Akaniexplainia uboy nini nini, nikamwambia hebu tupatane na yeye. Akawa jamaa kumbe ni Mozante sasa. Unaona? But hiyo ilikuwa mabaadaye hapo. With time tena one year later tukapata jamaa anaitwa Meja.
Lakini hii time yote ambayo unasema ndo ujue hii ni shughuli ambayo mnaipiga.
Yeah.
Hivi mnatengeneza kipato chochote kutoka hapo?
Hatukuwa tunapata kitu chochote ile.
Ni tu mnafanya tu.
So ilikuwa ni passion tu.
Kujituma tu. Ukiangalia hata ile setup yenyewe itakuonyesha vijana ilikuwa tu ni like ni passion na pia kwa idle.
Hakuna?
Unaona? Kwa sababu ni time ya corona, hamna place ya kuenda.
True.
Pia you need to do something kukill ile boredom.
Yeah, ile
Unaona? Na pia kulikuwa hakuna hela, kuna njaa. So ile kutoa tension na stress. Yeah.
Safi.
Mimi nataka nikuregesha hapo 2020,
Aha.
Yeah.
wakati corona imekuja duniani, shows zikawa zimekuwa cancel, unakumbuka?
Yes.
Yeah.
Na kama kuna kitu ambacho comedians wanapenda sana ni audience. Sawa sawa.
Yes.
Wewe ilikubadilisha vipi 2020?
2020 kwanza ikanipanua akili ile, ikaniambia you don't need an audience to do something. Because at that time tulikuwa tunaenda live with our phones. Tunachekesha tu watu. At least mafans wali get to know our real lives as artists. Unaona? Unachagua tu, msee ulikuwa unachagua kona fulani ya nyumba yako ile inakaa poa. Unaenda live.
Na unaenda nayo.
Yeah.
Unaona?
Safi.
Ama unaona? So at that time pia tunapata calls from outside the country because tulikuwa tusha make connections pale Marekani, nchi za nje, wanatupea like virtual, tunaenda virtual kuchapa stand up for like 5 minutes tunapewa hela, unaona?
Nje.
So ndo tulikuwa na survive. Na hapo ndo kwenye online kama Kenya tulilipukia.
Okay.
Maanake Tanzania walikuwa wako ahead.
True story. Exactly. Ulikuwa ushaenda mbele.
Sisi Kenya online ilipuka time ya corona.
After 2020, si ndio? Safi. Dakika ni 9 msikilizaji zinasalia ifike mida ya saa 8 kamili, bado tuko na Tumbili in the studio.
In the house. Kumbuka jamaa ambaye nimekwambia anafanya vitu vingi saizi yuko na new yake pale, show yake kwenye mtandao inaitwa Celebrity Rides, ambaye inafanya fresh emoji wasanii kibao, watu mashauri kibao.
Exactly. Na kuna mpya pia, kuna mpya pia sijui inaitwa Tufike Job, sijui kitu kama Lift mpaka Job.
Akiwemo wewe. Lift mpaka job.
Alafu chana hiyo pia Shamsheki pia yuko kwenye kipindi cha TV Friday Night Live kama sijakosea, na Obina.
Friday Night Live na Obina ile.
Uko na Obina na juzi kwa tunaongea naye akaniambia pia ni producer wa kipindi pia cha Obina kile Kula Kula Show.
I see.
Yaani anafanya vitu vingi saizi.
Kula kula, Toxic
Mambo ni mengi,
Takuja kuongea naye.
Boyfriends.
muda ndo mchache.
Na tukiachana hivyo pia Oga pia ni host kwenye anapiga shows usiku usiku na vitu kama hivyo.
Au sio?
Chekesha walevi, sema tu.
Anaweza kutuambia, alafu kumbuka pia ni mzazi. Yaani mambo ni mengi.
Muda ndo mchache.
Tuko naye Tumbili kwenye mjengo.
Twende zetu master.
Bana, ni jamaa ambaye tumesema anafanya vitu vingi saizi. Mojawapo ya show ambayo imeshika sana pale vile kwenye mtandao ni
Celeb Ride.
Celeb Rides,
Celeb Rides.
I say ile show bwana within 2 days ina maviews malaki mangapi, maviews kibao.
Celeb Rides.
Hem, turudi nyuma tu. Idea kwanza ilitoka wapi? Celeb Rides.
Ile idea kwanza, mi ni mtu napenda magari sana, ni ile sijajaliwa ile kuwa na magari ambayo nazi dream, lakini Rolls Royce.
Dream car yako ni gani kwanza? Oe, kama chibudi chibudesi.
Ile yake bado kuna ile radhi yenyewe.
Okay.
So one time nilikuwa coming from a show na Tricky. So tuko hapo tuna drive nini nini.
Tricky moja, MCA Tricky.
Tricky, yeah, tumetokea Thika pale. So na record video nikaweka mtandao, tulikuwa tu tuna crack jokes pale ndani, unaona. So nikaweka mtandao, watu wakaireceive vizuri. Kidogo Obina akanunua gari ya kwake, hii ya pili alinunua. Nikarecord ile mbwembwe tu, tukipiga mbwembwe nikaweka mtandao.
Yaani yote ilikuwa tu ni ile kujiachia tu.
Kapiga mbwembwe pale nikaekalea pale kwa mtandao, watu wakaipenda. Ya tatu ikaja ni gari ambayo ni ya Monga Eve. So we are very close. So alikuwa pale na boyfriend yake na Butita ndiye alikuwa kwenye behind the wheels.
Yeah, so ile Yeah, nikaweka pale mitandao bro, ikagonga 50K views.
I remember that video.
So nikakaa chini.
Hiyo yote bado hujaanza kufanya interview na nini?
Bado sijaanza kufanya interview.
Hiyo watu ni mbwembwe tu kuchachisha tu.
Mambwembwe tu. So nikaangalia pale nikaona watu ni kama wanapenda kuona magari ya wasanii. So nikasema it's a bit challenging idea, but let me come up with an idea that has never been done mahali popote, maybe on earth. Because nikaangalia nikaona ni idea gani ijafanywa hapa hivi ya magari. Nikaona kuna watu wengi pengine mi kama host nakujaga na gari yangu ama nachukua gari fulani namweka Clemo ndani ama Hassan, tuna drive tukiongea masuala ya industry. Hakuna mtu ambaye amefanya Clemo akuje na gari yake ama Hassan aje na gari yake tu tuongee about the gari, not about Clemo ama Hassan.
About the car.
Yes, about the car. Let speak for your car. Unaona? So ndo nikakuja na Celebride. Hapo nikaanza ku reach out wasanii, hata Clemo mwenyewe nikampiga interview pale.
Mimi bado hujanitafuta.
Bro, nilikutafuta lakini wewe unajua
Ni sawa, ni sawa ndugu yangu.
Kiangalia, alikuwa anaangalia pale kwenye
Unajua kwanza niliona nitafute wale watu ambao wako mbali.
Bado na ride na Rembo, bado na ride na Rembo ndugu yangu.
Tunaweza piga na Rembo. Lakini unajua lakini niko na show pia ya viatu inaitwa Celeb Shurang.
Hapo niko vizuri ndugu yangu.
Wewe nakutambua sana kwa viatu wewe.
Tutafutani huko.
Wasema
Bado niko kwenye Rembo Shuttle bwana.
asema
Oh.
Huyu jamaa huyu amekataa. Unajua kuna wale watu ambao wataki magari. Ana uwezo wa kumiliki gari lakini hataki. Hassan mmoja wao.
Kwa naangalia pale vile kwenye YouTube, mpaka saizi unachezea kwenye around naelekea 97 K subscribers. Kwenye
Lakini kitu funny ni wacha nikukatize kidogo. Mi mpaka watu waniambie subscribers wangu ni hivi na hivi, otherwise I don't know.
Ujui ndio sawa, mimi ndio nakwambia.
Sifuatilii.
Mimi ndio nimeangalia nimekueleza sasa hivi.
Reason, nina reason.
So sababu kwanza ni gani ufuatilie?
Sababu ambayo sifuatilii subscribers ni ile ya kwamba watu wengi wana subscribe because you tell them to subscribe, but they don't like your content.
Yes.
So mi nafanya tu content yangu, mwenye anataka kusubscribe asubscribe. Maanake unajua watu wengi sana unapata mtu ana zaidi ya laki fulani subscribers, lakini akiekelea content anagonga kitu kama 1000 views. Ina maana kuna watu wengi walisubscribe ambao wewe mwenyewe uliwaambia.
Kwa sababu aliwaambia.
Yes. Then utaona nikicelebrate at you guys let's push to 100K. I don't do that.
Kwa watu ambao wanaibuka saizi wanaamini kuwa unapokuwa na subscribers wengi pia ndo pia ina reciprocate kwa hela pia. Kwa upande wako wewe tayari kwanza ushaanza ku earn kupitia content.
Hiyo channel unavyoiona hivyo inaingiza hela bro. Yaani ile kiukweli siwezi kudanganya. Ile hizo hela nimewekea account ya watoto wangu. Unaona? Hizo waguzi saizi inaenda milioni na inaingia karibu milioni 2.
Pesa.
Pesa yenyewe inaingia hapo.
Tangu channel ikuwe monetized inaenda karibu milioni 2 ambayo haijaguzwa.
Na uende kani ukweli, manake hata Sugar Boy pale anambia ndugu yangu siku hizi kwenye mavumba anapata na tena analipwa in dollars.
Sugar Boy.
Sugar Boy aliniambia hivyo kwamba Tumbili siku hizi anapata mavumba.
Sugar Boy pia analipwa.
Ana nini sasa?
Kwa mtandao. Sasa pia na content pia.
Gani?
Sema nembe be.
Gani?
Sana muziki.
Ana subscribers wangapi?
Ama
Ana muziki ambao unafanya vizuri unaitwa Sugar Boy.
Kwani ikifikia ngapi ndio mtu anaanza kulipwa?
Ile ukifikisha 1000 subscribers na kuna watch hours ya 4000. Una monetize, unapewa nafasi ya kumonetize channel ya kwako.
400,000 hours ama 4000 hours?
4000 hours.
Na 1000 subscribers.
Ya 1000 subscribers.
Basi mimi nao 1000 subscribers.
Si monetize channel bro.
Lazima monetize sasa.
Hela ianze kuingia, utatumiwa pin kutoka Marekani ambao utakuwa unaitumia pale.
Pin kama vile M-Pesa.
Si kama M-Pesa, ile ni pin ya kwako ambayo inakuja kama envelope. Huwezi hata tumiwa kwenye email. Inakuja unaenda kuchukua pale posta.
Sasa hii unasema hii hela ambayo inaingia hapa umeifungulia ni account ya watoto.
Ya watu hii tu.
Mbona watoto?
Si manake mi mwenyewe sasa hivi nasema nishaishi, yani kila kitu nishafanya apart from yani zile vitu nzuri nzuri ambao ni kwenye dream ya kwangu nimetaka kuzifanya. Mengi nishafanya yani.
Moja moja hapo kitu kizuri ambacho unataka kufanya kwa kitu gani kwani?
Kumjengea mzazi wangu nyumba.
Ambapo tayari ushajenga.
No,
Ile nishafanya. Nimeifanya mwaka huu tu.
Amazing.
Alright. Tukiachana na shughuli hii ambayo tuseme Celebrity Ride. Uko pia kwenye TV. Na tukiachana na TV pia wewe ni producer.
Ulikuwa unaniambia producer wa show ile ya Kula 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 Show.
Kula Kula Show.
Pale zile show za Obinna nipo pale, zile Kula Kula, Toxic Boyfriends, tuko na Taxi Problems, tuko na First Time.
Hizo zote wewe ni producer?
Yeah, hizo mi niko behind pale.
Oh.
One thing I know about Tumbili ni kwamba is mad creative. Super creative. So sitashangaa hata pia hizo vipindi ambavyo unasema kwamba ameproduce, yeye ndo akawa ndo the brains behind it. Ni ukweli?
Yeah.
No, I'm not the brain behind. Zile ni vitu ambavyo nimepata already Obinna akizifanya.
Okay.
Ni ile tu unajua when you see something you tap it, unaona? So naweza sema hadi sasa hivi ile kuchange mindset yangu Tumbili, ile kujivaa, ile nipate akili mpaka nieke pesa mpaka nikashika gari, nimejenga nyumba ile, namwangalia Obinna sana. Maanake ule jamaa
Oh.
Una ukaribu sana pia na Obinna.
tupo karibu sana yani ile.
Hata juzi kati kulikuwa na ile issue yake na baby mama, wewe pia ulikuwa unaonekana ni mtu ambaye upo unataka kuingilia, unaingilia kati. Unaingia kati na siku kila kati tu uko kwa upande wa Obinna.
Unajua
Yaani uko unamkingia kifua kabisa, unasema ah.
ndio hivyo unajua maanake namjua ule ni kama he is like a, nasema kama the godfather to my kids also, unaona?
No.
Watoto wake wananiheshimu, unaona? Kama baba yao, unaona? So tuko na ile ukaribu, si ile tu wa industry yenyewe, pia kifamilia. The moment mimi mwenyewe nimepata shida kwangu, kama juzi unajua nilipigwa kofi, nilivaliwa vizuri sana na baby mama.
Ala.
Wewe.
Wa kwako ama wa
Alinivaa vizuri
Wewe.
Obinna?
wangu, alinivaa vizuri bro.
Akupiga.
Proper. Nikaeka pale mtandao pale stories, mtu wa kwanza kunipigia alikuwa Obinna.
Anapiga kwa sababu gani?
In 30 minutes alikuwa kwangu.
Alikuwa anapiga kwa sababu gani?
Ile tu unajua tu mambo ya nyumbani bro.
Alikuja kupiga kwako nyumbani ama baby mama mnaishi naye?
Yeah. We jua tu alinipiga. We jua tu alinipiga bwana.
Dakika ni 30. Dakika ni 30 msikilizaji, zinasalia ifike mida.
Anasema nilijua tu ligongo.
We jua tu nilivamiwa kakaangu yani.
Dakika ni 30 msikilizaji, zinasalia ifike mida ya saa 8 kamili. I mean saa 9 kamili.
Bado tunataka tumalizane na Tumbili, tumalizane naye kwanza.
So unaona vitu kama hivyo, nikiona mtu kama Obinna anaingiliwa pale na mimi mwenyewe najua sehemu kidogo ukweli uko wapi, lazima nije kwenye defense yake, unaona? Maana you can't be wewe ni mwanamke unaenda kutangaza mume wako maybe ana sugar mami, amekununulia gari, na gari ambayo wewe mwenyewe pia unaiendesha ni ule nani ameinunua, nani mwenye sugar mami ama sugar daddy? Ni wewe sasa.
Wewe mwenyewe baby mama ngapi?
Nani?
Wewe.
Sina hata mmoja.
That was a tricky question, eh? That was a tricky question.
Mtapata tu caption, msiwe na wasiwasi.
Amesema lazima tuimalizie hiyo.
Tunapiga naye story hapa, anakwambia hivi majuzi kama vibare vimemtembelea sana.
Watu wa Uganda watajamu.
Bado uko kwa vibare tu ndugu yangu wewe.
Clemo na relate nayo nini?
Unajua nini? Usiende relate nayo. Unajua ni ngumu sana mwanaume confess kuwa nilipigwa na
Mwanamume kweli. Kweli.
Zina happen.
mwanamama. Unajua sijakataa. Ina happen kwa wengi, lakini wengi kufunguka na kusema tu mimi nilipigwa, yani anaona kama unyonge, lakini
Yeah, I'm saying zina happen, yeah.
I see.
ukipata mtu amefunguka anapiga, yo jamani strong.
Au sio?
Unajua, acha nikwambie kitu moja.
Vibaya mno. Mbona unacheka sasa?
Kitu moja, wanaume wanapitia hizi vitu sana bro. Kwenye
Kweli, kweli,
Yeah.
society actually wanaume wanapigwa sana kuliko vile wanawake wanapigwa.
kweli. Ala.
Yeah.
Ni ile tu
Wengi wananyamaza.
Wanakazia.
wanawake hata ukimpoint hivi anapiga nduru hapo ukiwa nje una nisaidieni amenipoint.
Ni yaani tayari ushampiga, ukishampoint tu umeshampiga.
Niuwe, niuwe.
Niue, unaona?
Wanaume wengi nao wananyamazia tu.
But tunavumilia sana maanake.
Wanaona nikisema labda nitaibika, watu watanichukuliaje na vitu kama hivyo.
Yes.
Safi.
Sawa, tuongelee Asani alitangulia pale kuuliza story ya radio.
Radio.
Kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao walienda kwa zile auditions ambapo saizi rafiki yako yuko pale, umesema ya yuko pale.
Yeah, Obi ako pale.
Wewe ni mmoja wa watu ambao ulienda pale. Kwa umeenda kujaribu tu ama ni kitu ambacho kiko kwenye ndoto yako?
Mi kwanza ukiangalia kwanza kwa kucome up na Chang'ombe Radio, it means I really nina passion ya not just being a presenter but also owning a radio station.
Ya radio.
Unaona?
Ah, nice.
Yeah.
Tumbili unasema si ndoto yako si utangazaji tu bali pia vile vile kumiliki.
Ku-on.
Yeah, yani hiyo ndio kama unajua ipo mpaka sasa hivi.
Na iko mpaka saizi.
I think mi pia nimejaribu radio kadhaa. Hapa pia nilijaribu hapa.
Oh, ushajaribu pia huku.
Nilijaribu hapa hivi kama mara mbili ile.
Yeah. Saizi,
So pia pale Kiss nikajaribu pale.
Pale Milele huko, yani tumejaribu kwingi. Na si ati tunafeli, si ati tunafeli.
Inshallah itakuja tu. Ni muda tu.
Unajua si hata muda. Sometimes you think ati unajua kutochukuliwa, sometimes people think ati haujafaulu.
Hujafaulu, umefeli.
Sometimes umefaulu zaidi. Unaona? Like
Saizi tunakuona uko kwenye TV.
yeah, nipo kwenye TV.
Unapiga show pale na Obinna Kiss TV.
Inaitwa Friday Night Live. Yeah. Unaona pia pale kwenye radio kuna mchango wangu mkubwa pia sometimes ambao sometimes hamwezi notice, unaona? Yeah. Mimi nakuaga like me when I do something I do extra. Unaona? So sometimes unaweza ona Tumbili tumemuita hapa hivi kwenye radio akuja jaribu, watu huko nje watasema amefail. Unaona? But pengine panel imeona huyu tukampea nafasi, kesho hii radio inaweza kuwa yake. Unaona? Sasa mimi namiliki Radio Maisha. Niseme Clemo, wewe nimekuwa nikikusikiza lakini haufiki standards za kwangu. Tunampea sasa maybe mtu mwingine, unaona? Wewe maybe kuwe kama DJ.
So kwa fupi unasema uwaga uko over qualified.
Unaona? Bro, me when I do, I do, unaona? Naambiaga watu I don't do what people do. People do what I do. Unaona?
Safi.
So dream bado iko.
Safi. Nataka tuongelee tukiachana na maswala na radio, wakati tunaelekea kumaliza mwaka 2022 umesalia kama miezi mitatu hivi uishe. Hii miezi mitatu ambayo imesalia, umejipangaje kama Tumbili?
Miezi mitatu imebaki. Kwanza tunafanya safari za nje. Tunataka kupeleka Celebrate nje ya nchi.
Kweli eh?
Ya, manake Wakenya kidogo, wasanii wa Kenya kidogo wamekuwa wachoyo. Unajua wana magari lakini kiplan, unajua nashukuru kwanza wale wachache ambao wamenipea nafasi, mafans waone magari zao.
Hawana magari ama?
Kuna wale wamenipea hard time, unaona? Mtu kukuzungusha zungusha hivyo, unaona? Kukuambia fika. Kuna ule mtu paka ameniambia fika, nikafika, nikangoja masaa mawili achukui simu. Kuna ule amenitumia paka location, akanizimia simu.
Tunaweza wataja hao?
Wanajijua, wanasikiliza, ni mafans wa Radio Maisha sana. So challenge ni kubwa sana, ndio maana yake nimeona wacha niwape muda watu kama kina Hassan wa think tena waone kama watashika gari ama vipi. Maana yake hela zipo, unaona? Niwape nafasi. So nataka kutoka nje ya nchi kidogo, nikaingia pale Tanzania next month, Uganda mwisho wa mwezi huu tunaingia. Alafu pia pale Marekani pia, maanake visa bado iko intact.
Kuna siku uliniambia kwamba ukitoa Eric Omondi, you are the most traveled comedian.
Sikukuambia hivyo bro.
Uliniambiaje?
Maybe Eric Omondi ndiye alikuambia ukinitoa, unaona ukitoa Tumbili. Erico is one of the people that I look up to na wameniinspire sana, amenimenta ile direct ile, unaona. Kwa sababu mimi ndio nianze safari zangu za nje ya nchi. Ni Eric nilimfuata mpaka Rwanda, unaona, na basi Modern Coast, unaona.
Nakumbuka.
Yaka fly, yani yeah, unajua pale Rwanda ni 1 hour flight na Modern Coast ni kama 22 23 hours nini driving, but yeye alinipata pale, unaona, alinipata Rwanda.
Kwa sababu ulikuwa na njaa ya kwamba lazima Okay.
Nina njaa ya kutoka. Unaona. So Eric, me I'm the most travel stand-up comedian from Africa, bro.
Umetembea nchi ngapi?
Not from Africa, Africa ni zaidi hapo nitakuwa na wadanganya. From East Africa.
Sawa, mpaka saizi nchi ngapi ambazo umezitembelea?
Si nchi mingi sana, maanake hatuwezi, ama mna time tuzihesabu? Yeah.
Kwa haraka haraka tu
Le roughly tu.
Nimesema nielewe, sijasema mi ndio nimesafiri nchi nyingi sana.
zile ambazo unakumbuka.
Nimesema I'm the most traveled stand-up comedian from East Africa. Yani nimetravel sana. Yani hata kama ni Kenya ama Uganda nimeingia sana, unaona? Nimeingia sana. Unaona?
Oh. Si kwamba ati ni most countries ni
Uganda nimeingia.
Oh.
traveled.
Traveled, most traveled, unaona?
Inaweza kuwa tu ni hapa.
Lakini pia nchi nimetembea nyingi. Ukiangalia pale, tuanze na Zambia ambayo ni mimi peke yangu from Kenya ambaye ndio nimefanya pale show. Zambia. Pale mpaka mayor wa Lusaka anaitwa Sampa Miles akaniletea hela kwenye stage. Show video iko pale kwenye YouTube. Nimeingia pale Botswana, South Africa nimefanya kaa city zote. Pale Marekani nimeenda kaa state zote, unaona? Pale ukiangalia Uganda nimetembea, pale Tanzania nimetembea, Rwanda nimetembea pale, unaona? Ethiopia pale nimeenda mara moja.
I see.
Sawa, labda mambo yake ya mwisho tu Tumbili kwa wale ambao wanakusikia. Yeye mwenyewe amesema haambii watu wa subscribe, Ama nini? Basi ongea nao tu.
Ukipenda content
Mfuate.
Mtu akipenda content subscribe na pia sometimes pia yani views ndo zinamata, hizo ndo zinatulipa hizo.
twende zetu.
Yeah.
Kitu ambayo ningependa kuambia muone content zenye tunafanya zitulipe zaidi, you don't skip the ads. Wacha ad iende, wacha ad iende, wacha ad iende.
Oh.
Hapo ndo tunapata vitu zetu hapo.
Wasiforward.
Usingoje tu 5 seconds skip.
Wasiskip.
Wasiskip.
Basi waga nasikia sijui ikipita 10 seconds tayari waga pesa sijui ishaingia, kitu kama hicho.
Hata hiyo 5 seconds inaingia, lakini ingia kidogo.
Oh.
Watoto, pesa ni ya watoto.
Kwa hivyo the most important thing, wasiskip ads.
Wasiskip ads, hiyo ndo muhimu.
Safi, safi.
Afadhali unsubscribe, usisubscribe, lakini usiskip ad. Ndo hivyo.
Okay.
Nashukuru sana majamaa. We'll never give up.
Anytime, anytime.
We'll never give up.
Anytime.
And mi naambiaga mtu, before you give up, ask yourself why you started.
Exactly.
That's why we go strong kabisa. Na for my fans wale ambao wana rides, tumeanza lift mpaka job. So I just get you anywhere kwenye uko na kupeleka mpaka job.
Na ni mtu yoyote.
Mtu yoyote tu, random, I don't script.
Sio lazima kuwe celeb.
Yeah, si celeb.
Wanakupataje sasa?
Pale waezi nipata, manake mi ndo natokea tu yani kwenye stage. Hiyo show ndio ni wa drop. Hapana, hiyo ni naenda tu stage, mtu mwenye ako hapo mwenye atakubali, manake si rahisi pia mtu akubali tu.
Exactly. Total stranger huyo.
Ajui tumbili ni mwizi nani nani, unaona?
Yeah.
Naweza lock milango hapo Katambe, unaona?
Oh.
So nawaambia tu yani na kudrop mahali popote, but si nje ya Nairobi. Kuna msee hapo aliniambia nimpeleke Vihiga.
Niona juzi niliona mwingine pale unataka hug kwa changu vu.
Unajua show lazima pia iwe interesting bro. Yule dem by the way alini DM, sasa hivi tupo marafiki sana.
Nataka lakini hug pale likaushwa.
Alinikausha lakini niko very soon atanipea zaidi ya hug. Maybe tunaweza
Tumbili.
Bwana wewe tonane bwana, tumbili.
tukamuongeza kwenye list ya baby mama se.
Tumbili tonane bwana. Shukrani sana kwa kuja bro. Shukrani kwa kuja.
Asante sana. Nashukuru sana Clemo na Hassan.
Wago.